Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango katika Wizara hii ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utakuwa zaidi kwenye maeneo mawili tu. Mawili tu. Moja, biashara ya ringtones. Pili, shirika la posta. Mawili tu. Leo hii kwa wale wabunge ambao wamewahi kumpigia simu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kipindi wakimpigia simu watasikia mziki wa gospel wa Rose Muhando. Ukimpigia simu Adam Malima utasikia Dar mpaka Moro ya Wanaume Family. Ukinipigia simu mimi, kama hautasikia Koran, utasikia mziki wa ama wa Chadema au wa Kidum Kibido. Waheshimiwa wabunge, makampuni ya simu kwa mwaka yanapata shilingi bilioni 43 kutokana na biashara ya ringtones. Ringtones ambazo mnazotumia ni fedha. Lakini tulitarajia, na watu wengi tunapokuwa tuna subscribe, tunatarajia kwamba fedha zile wasanii wetu pia watapata. Kwa hiyo leo ukinunua wimbo wako shilingi 400 na kila siku unakatwa shilingi 37, iwe ni Airtel, iwe ni Voda, iwe ni Zantel au ni Tigo, 80% ya fedha hizo inaenda kwenye kampuni ya simu. 7% ya fedha hizo ndio inayokwenda kwa msanii. 13% inakwenda kwa middle companies. Na hivi sasa Tanzania ina middle companies kadhaa, lakini kuna kampuni moja ambayo yenyewe ndio imehodhi kazi yote, ndio imeingia mikataba na makampuni makubwa ya simu, kampuni ya Airtel na kampuni ya Voda. Kampuni hiyo inaitwa On Mobile. Nimepeleka swala hili kwa Mheshimiwa Makamba, nimemeleza swala hili mkurugenzi mkuu wa TCRA, nimemweleza swala hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pia nilimweleza Waziri wa Habari. Kampuni ya On Mobile inafanya kazi hapa nchini bila leseni, haina application license ya TCRA. Waliomba hawajapewa. Lakini kampuni hii inafanya kazi kutoka kwenye makampuni mawili ya simu makubwa, Airtel na Voda. Leo hii ukienda ofisi za Voda, ukienda ofisi za Airtel, utakuta maafisa wa kampuni hii hawajaajiri watu wengi, sababu biashara yao ni ya teknolojia. Wameajiri watu wawili tu, lakini wao ndio wenye mikataba, ndio wanaohodhi mikataba yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wetu, nimekaa, nadhani mlisikia kwamba tulikuwa tunaandaa tamasha la vijana wasanii wa mkoa wa Kigoma. Nimekaa nao wakati wanatunga wimbo ule pale studio za THT wiki nzima. Unaona namna ambavyo vijana wetu wanahangaika kutunga nyimbo zao, kulipa studio, zinachezwa, hawalipwi royalty. Hata television na radio ya serikali ambayo ingepaswa kuwa ya kwanza kulipa royalty, hawalipi royalty. Lakini inauma zaidi kwamba kijana huyu ambaye amehangaika, kampuni ya simu ambayo kazi yake ni kuprovide network peke yake, network tu, inakula 80% ya mapato yote ya wimbo. Jambo hili nilimwomba kijana mwenzangu Januari kwamba sisi ndio tunapaswa kusimama kidete kutetea maslahi ya vijana hawa. Nilimuomba Januari, namuomba tena. Nilimuomba tukiwa wawili na sasa namuomba ndani ya hadhara.
Kwamba tuwasaidie vijana wasanii wapate haki yao, walipwe kutokana na jasho lao. Na niliwaomba watu TCRA, kwanza nawashukuru walifuata agizo la kamati yetu kwa ajili ya kufunga mtambo wa kumonita mapato ya makampuni ya simu. Kwa nawashukuru watu wa TCRA kwa hilo na nawapongeza kwa kazi hiyo, na najua wanajitahidi sana kuprotect the industry. Lakini kazi ya dola kokote duniani ni kulinda mnyonge. Kampuni za simu ni giants, wana nguvu. Wanasema kwamba wao hawaingii mikataba moja kwa moja na wasanii, sawa, lakini wanaingia mikataba na mamiddlemen. Ni jukumu lao na ni ethical, actually ni ethical wao kuhakikisha ule wimbo ambao unawapa mapato, msanii anapata haki yake. Na waheshimiwa wabunge, naomba tukubaliane sote, msanii yeyote kazi yake inapotumika asipate chini ya 50% ya mapato yale yanayopatikana. Kama kampuni itaamua kuwapa zaidi, iwape zaidi. Lakini la pili, najua kuna majibu ya kibureaucracy ya kwamba taratibu za leseni zinafuatwa na nini. Kama kuna kampuni ambayo imejaribu na imethubutu kuingia nchini kwetu na kufanya kazi bila application license, kampuni hiyo inapoteza sifa ya kupewa leseni nchini. Tusione kwamba wamepewa sijui exemption, wameambiwa wapate leseni. Hapana, wapewe, waondolewe ili wasanii wetu waweze kupata haki yao inayostahili. Kwa hili nilikuwa naomba nilisisitize sana. Haiwezekani kampuni ya simu ichukue 80% ya mapato, msanii kijana wa Kitanzania anayehangaika apate 7% tu ya mapato. La pili ni pendekezo la kwamba tumefanikiwa, na namshukuru sana Waziri wa Fedha, tulilizungumza hili kwenye kamati ya Bunge ya Fedha na Uchumi, walikuwa wamelisahau, akaliweka kwenye hotuba yake kwamba tumefanikiwa sasa kazi za wasanii zote zitakuwa na stika. Lakini ndio tatizo kubwa sana la distribution. Bado makampuni ya distribution yataendelea tu kuwanyonya wasanii. Sasa naliomba shirika la posta kwamba lijiandae kufanya kazi ya kusambaza kazi za wasanii kama wanavyouza stempu, kama wanavyouza kitu chochote kile. Shirika la posta lipewe maelekezo maalum, sababu posta imezagaa nchi nzima. Kwa kampuni ambazo zitaingia na wasanii ambao watakaoingia makubaliano na posta, kazi zao zitaweza kuuzwa maeneo mbalimbali nchini. Hayo ndio mambo mawili ambayo nitaka niyazungumze, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru kwamba nayamaliza na muda wako kidogo unabaki, na ni kazi ambayo vijana wasanii, najua swala la tamasha la Kigoma limeleta maneno maneno kidogo ya kisiasa, lakini hayo ni maneno tu, yatapita, sababu kama urais upo utakuja tu, kama haupo hautakuja, hata mtu afanye nini. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya ziada kuitetea nchi yetu. Na jambo moja tu sina mashaka nalo hata kidogo: uwezo, uadilifu, uzalendo, kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Hili sina mashaka nalo hata kidogo. Naweza kuwa na mashaka na mengine, lakini kwenye hili sina mashaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kuwa mchangiaji wa kwanza katika Wizara ya Kilimo. Sikuwa nimepanga kuchangia wizara hii, lakini kuna baadhi ya vitu vimenisukuma kidogo kuomba niweze kuchangia. La kwanza ni la ubinafsishaji. Katika ukurasa wa 72 na 73 wa hotuba, Waziri wa Kilimo amezungumzia viwanda vilivyobinafsishwa na kushindwa kufanya kazi, viwanda vya korosho. Anasema wizara yangu itashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara na CHC kuhakikisha kwamba viwanda hivyo vilivyobinafsishwa na kushindwa kazi vinaendeshwa kulingana na masharti ya ubinafsishaji. Na kabla ya hapo amesema kwamba taarifa ya tathmini hiyo inaonyesha kuwa baadhi ya viwanda hivyo haviendeshwi kulingana na masharti ya ubinafsishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Viwanda ambavyo haviendeshwi kulingana na masharti ya ubinafsishaji, vimevunja mikataba, havipaswi kubembelezwa, vinapaswa kurejeshwa. Na jambo hili si jipya, kwa sababu tayari kamati ya mashirika ya umma katika taarifa yake ya mwaka huu ilitoa taarifa, ilileta mapendekezo na yakapitishwa bungeni. Viwanda 10 vya korosho vilivyobinafsishwa na havifanyi kazi hivi sasa, kwamba serikali ivifanyie repossession na tuangalie utaratibu upya wa kuweza kuwasaidia wakulima wa korosho kuongeza thamani kwenye mazao yao. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapeleka nje zaidi ya 80%, kamati ya bunge imesema 75%, zaidi ya 80% ya korosho yetu kama ghafi. Manake ni kwamba tunapeleka ajira za watu wetu India badala ya kuweza kusaidia wakulima wetu wa korosho wakaongeza thamani ya mazao yao na kuhakikisha kwamba tunabakiza ajira hapa nchini. Kwa hiyo naomba serikali liangalie hilo kwamba tayari bunge limeshaelekeza viwanda hivi walioshindwa wanyang'anywe. Hatutaki kuona tunabembeleza watu ambao wamepea mali ya umma na kushindwa kuiendeleza. La pili, NMC. Waziri amezungumzia kupewa kwa kinu cha NMC cha Iringa na Mwanza kwa bodi ya mazao mchanganyiko. Waziri hajazungumzia kabisa kinu cha Arusha na baadhi ya mali ambazo zipo hapa Dodoma zilizokuwa za NMC. Na tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana NMC imekuwa ikiendeshwa na mtu mmoja, haina bodi, haina utaratibu, haina mahesabu, na mambo haya yamegundulika baada ya swala la kiwanja namba 10 pale Pugu Road kuweza kugundulika. Kwa hiyo naomba waziri na wizara waliangalia jambo hilo kwa makini. La pili lilonifanya nichangie, nimeshtushwa sana kuona namna ambavyo sasa hivi tunapigia debe GMO na serikali kwa kuzungumza bila woga. Nchi hii sasa bila aibu tunapigia debe GMO. Mheshimiwa Naibu Spika, GMO zinaturudisha kwenye ukoloni. GMO zitafanya nchi yetu iwe tegemezi. Hatupingi maendeleo ya sayansi, hatupingi maendeleo ya utafiti. Tunapinga kuifanya nchi yetu na wakulima wetu kila mwaka kutegemea mbegu kutoka kwenye makampuni ya mbegu ya Marekani na Ulaya, Monsanto. Na nimeona hapa namna ambavyo Monsanto inashiriki katika kila hatua ya Kilimo Kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu kama tumefikia mahala ya kukubali GMO, tunaenda tunatengeneza dependency. Hatuna uwezo wa kuzalisha mbegu kama ambavyo makampuni makubwa ya kimataifa yanazalisha mbegu. Maanake ni kwamba mkulima wetu badala ya kumjengea uwezo kuimarisha mbegu zetu za asili, kumfanya akilima aweke kwenye kichanja na mwakani aweze kupanda tena, hivi sasa tunafanya kwamba mbegu zitakuwa zinaenda kununuliwa dukani, na hawa watu wakishindwa kusupply mbegu itakavyo, nchi yetu itaingia kwenye matatizo makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kutangaza binafsi siungi mkono GMO. Napinga GMO. GMO ni ukoloni mamboleo. GMO ni neocolonialism. GMO ni kuirudisha nchi yetu kwenye makucha ya mabeberu. Na ningependa Mtanzania yeyote aliyesomeshwa na fedha za nchi hii, aliyefaidika na ujamaa na Azimio la Arusha apinge GMO. Na nilikuwa naomba kurasa zote katika hotuba ya waziri zinazohusiana na GMO ziweze kuondolewa. La tatu, pamba. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba tuangalie namna ambavyo tutaweza kufanya kutokana na matatizo haya yanayotokea kwenye pamba, matatizo yanayotokea kwenye korosho, matatizo yanayotokea kwenye kahawa kuhusiana na bei, tuanzishe stabilization fund ambayo itakuwa ina regulate bei hizi. Lakini katika hili naomba nisisitize sana, waziri amezungumzia swala la commodity exchange. Napenda kuipongeza wizara na serikali katika hili. Commodity exchange ndio solution ya masuala yote ya bei, na wenzetu Ethiopia wamepiga hatua kubwa. Kilichonisikitisha katika hotuba ya waziri ni pale ambapo wanasema Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara bado inaendelea kujadiliana kuweza kuona namna ya kuanzisha commodity exchange. Mheshimiwa Naibu Spika, commodity exchange inatakiwa kuanzishwa sasa. Njia pekee ya kwanza Tuhakikishe tumeunda kama ilivyo Dar es Salaam Stock Exchange DSE, tuwe na CEO, tuwe na bodi. Tukishapata bodi na mtu ambaye kazi yake ni kusimamia hili, swala hili litaweza kufanikiwa bila tatizo lolote. Tusirudirudi nyuma. Wenzetu Ethiopia, nchi ambayo ilikuwa inalia njaa miaka michache iliyopita, sasa hivi ndio imekuwa nchi ya kupigwa mfano kwenye commodity exchange. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili serikali ilipe kipaumbele cha pekee. Katika ubinafsishaji niliacha swala la Kapunga. Mheshimiwa Naibu Spika, tulitoa taarifa hapa bungeni mwaka 2009 kwamba serikali iliuza shamba ikauza na kijiji na wananchi wake wakati nauza shamba la mpunga la Kapunga. Tukatoa maelekezo kwamba zile ekari ambazo ziliuzwa hazikupaswa kuuzwa, ekari zile wananchi warejeshewe. Sijaona katika hotuba hii sehemu yoyote ambayo waziri anazungumzia jambo hili. Na niliulizwa swali bungeni hapa na waziri na mbunge wa Mbarali, tukatoa maelezo, waziri akasema kwamba ataifuatilia, hatujaona taarifa yoyote. Tunataka kufahamu wananchi wa Kapunga wataondokana na adha yao lini. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kuzungumzia vitu viwili vya mwisho. La kwanza, tumeambiwa hapa kwenye bajeti na kwenye mpango wa maendeleo, na bahati nzuri waziri wa mipango yuko hapa, waziri wa mipango na uchumi Mheshimiwa Wasira, kwamba kuna miradi maalum ya kilimo ya mchele kwa maana ya mpunga na miwa, mabonde ya Kilombero na Malagarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma hii hotuba mwanzo mwisho, hakuna eneo hata moja linalotaja miradi hii maalum kwa ajili ya kutatua tatizo la sukari nchini na kwa ajili ya kutatua tatizo la mchele hapa nchini. Mwanzo mwisho, jamani, mbunge aliyesoma na kuona hilo eneo anionyeshe. Hakuna hata eneo moja. Sasa nataka kufahamu hii miradi iko chini ya Wizara ya Wasira, iko chini ya Wizara ya Waziri wa Fedha, au iko chini ya Wizara ya Kilimo? Kwa sababu hamna. Kwenye bajeti tumeambiwa, kwenye mpango wa maendeleo tumeambiwa, kwenye Wizara ya Kilimo miradi hiyo mikubwa haipo, haipo kabisa. La pili ni maombi. Moja, bonde la Mto Ruche. Tunaomba mtusaidie bonde la Mto Ruche liingie katika mpango maalum wa kuzalisha mpunga kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa vijana wa mji wa Kigoma. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, juzi nilikwenda na vijana wasanii wa kizazi kipya Kigoma, tukawapeleka kule Kalinzi na Matiazo waweze kuona namna ambavyo kahawa inalimwa, kuvunwa na mpaka kuweza kuandaliwa. Lakini tuna matatizo makubwa sana ya CPUs. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri tusaidie CPU kama 4 hivi kwa ajili ya kuweza kusaidia kuongeza ubora pale Kalinzi.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana, nakushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nikuombe swala letu tulifanye jioni kwa sababu ya muda. Naomba nitambue uwepo wa wale walimu wa Kinondoni kama wamerudi.
Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wa kahawa wa mkoa wa Kigoma kwa miaka mitatu mfululizo ndio wanaongoza kwa kupata bei kubwa zaidi ya kahawa kuliko wengine wote Tanzania, na kahawa ya Kigoma ndio ambayo imekuwa kahawa bora kusini mwa jangwa la Sahara katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Lakini kuna tatizo kubwa sana ambapo kuna wanunuzi wa kahawa kutoka mkoa wa Kigoma ambao wanasafirisha kahawa kabla haijakobolewa kuipeleka Kilimanjaro, wakati pale Kigoma katika kijiji cha Matiazo kuna kiwanda cha kukoboa kahawa, kiwanda cha Kanyovu. Nilikuwa naomba kauli ya serikali kuhusiana na tatizo hili kwa sababu waziri analifahamu.
Mheshimiwa Waziri Kilimo, Chakula na Ushirika, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu yote sahihi kabisa, lakini pia naomba na mimi nijipongeze, maana mkoa wa Kigoma tumefanya vizuri kwenye kahawa kama anavyosema. Ninachojua mie ni kwamba kule Kanyovu na maeneo yote yanayolima kahawa na hata kule kwangu Kakonko tumeweka CPUs. Sera zetu ni kwamba mazao yote tuyaongezee thamani kabla hayajauzwa. Kwa hivyo kama kuna mtu anayebadilisha tena kwamba iuzwe kahawa ikiwa haijakobolewa, hayo ni mambo ambayo labda ni kujitafutia tu kupata bei au kumlalia mkulima. Bado maelekezo yetu ni pale pale kwamba kahawa ile ikobolewe, ikipelekwa kule iende kuuzwa ikiwa parchment.
Tunaendelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa
Nimesikia, tuendelee. Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na matukio ya maafa yanayotokana na ajali baharini, na hii ajali ambayo imetokea juzi imetokea ndani ya mwaka mmoja toka ajali ya mwanzo itokee, na hatuoni uwajibikaji wa aina yoyote ule wa serikali. Na siku zote kumekuwa na tume ambazo serikali imeunda na hakuna kauli au mijadala ambayo inafanyika katika chombo cha uwakilishi wa wananchi kama bunge. Ni lini serikali italeta mjadala kuhusiana na ajali ambazo zinatokea na kuchukua uhai wa wananchi wetu hapa bungeni ili tujadili na kuisimamia serikali na kuweza kuchukua hatua dhidi ya viongozi wote wanaohusika na sekta hizo?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Uchukuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kama ifuatavyo. Matukio haya ya maafa kwa sheria tulizonazo yanao utaratibu wake wa kufuatiliwa. Na kwa maana hiyo ajali zote zilizotokea ziliundiwa tume na mapendekezo ya tume hayo hizo yalifikishwa serikalini na serikali ikachukua hatua stahiki. Wanaokuwa wamevunja sheria, mahali pekee pa kuwapeleka ni mahakamani, na jambo hilo limekuwa linafanyika. Lakini kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, iko haja sasa ya kuleta sheria ambayo itaweka utaratibu sasa wa kisheria wa kutafuta na kuokoa watu wanaofikwa na ajali za majini, angani au nchi kavu. Na hili, Mheshimiwa Spika, tutawasilisha bili hiyo mwezi Februari mwaka kesho.
Mheshimiwa Mbatia.